Ni siku ya Jumapili ambapo asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu anapomalizia hii wiki tukaweze kumaliza pamoja naye, akaweze kuendelea kuwa ni wa baraka kwetu, na pia nawe wakati ambapo unakaribia tukaweze kubarikiwa pamoja nawe, pia huwa ni wa baraka kwetu. Basi karibu tubarikiwa pamoja nawe, ukaweza kupokea hizo baraka, ukaweza kunyunyiziwa hizo baraka hata kabla haujaweza kufika kanisani. Karibu.
Hujambo mtazamaji wangu na karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Jina ni Pastor Elizabeth Emmanuel na hudumu na Eastern Kenya Integrated College Mitaboni. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi njema ambayo ameweza kutukirimia tukaweze kusikia ujumbe wake siku ya leo ambao tutautoa katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ni hiyo ya 13 mstari wa 24 hadi wa 29. Na nitaweza kuomba kabla ya kusoma neno la Mwenyezi Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaliheshimu, kuliabudu na kulicha jina lako siku ya leo. Asante ni kwa ajili ya ujumbe wako siku ya leo. Tunaomba Bwana, tunapoenda na kusikiliza sauti yako, Bwana ukanene nasi kulingana na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Neno hilo Mathayo 13 mstari wa 24 hadi 29 nitaweza kusoma kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Biblia inasema hivi: akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepita wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Wazo kuu letu siku ya leo ni Wakristo tusilale shetani apate nafasi. Tusiweze kuzimia roho na adui akaweze kupata nafasi kuyapanda magugu katika maisha yetu. Huu ni mfano ambao Yesu aliweza kuupeana wa mtu mmoja ambaye alikuwa na shamba lake, shamba ambalo amelitayarisha vizuri, shamba ambalo ana uaminifu nalo, ya kwamba akiweza kupanda ataweza kuvuna kiasi fulani cha mavuno yake. Lakini tunaona ya kwamba katika huo mfano wa Yesu Kristo, huyu mwenye shamba alienda akapanda ngano njema. Mbegu ilikuwa safi, akaweka katika shamba lake, na usiku wakiwa wamelala, shetani akaleta mbegu yake akaweka katika shamba lake, shamba la mwenye shamba, naye hakujua. Lakini katika hali ya mazao ndio waliona kuna ngano kweli, wale walikuwa wanafanya kazi katika ile shamba, lakini kuna kitu ingine tofauti ambayo haieleweki na ni kama ni magugu. Na wakamwendea mwenye shamba wakamuuliza, tufanye nini na hili shamba? Sisi tuende tukayakusanye yale, kwa sababu wewe ulipanda mbegu safi, lakini ndani yake limepita wapi magugu? Na jibu ilikuwa safi na wazi ya kwamba shetani ndiye amefanya hivyo. Wakamuuliza waende wakakusanye wakatoe magugu, akawaambia la, kwa sababu wakati huo mnaweza ng'oa mpaka ngano. Huu mfano ama hili neno la Mungu linatufundisha nini siku ya leo? Ya kwamba wale ambao wamekubali shetani akaweze kupanda magugu katika maisha yao, wanaweza ona ya kwamba Mungu haoni, afikirii, hawazi kulingana, haoni hiyo kama ni kitu. Wanaweza kuona ya kwamba washafaulu katika hiyo mipango. Lakini ningependa upatwe na uoga mwingi wa kiroho ya kwamba aliposema la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Usione kama wakati wako umepita wa kupata hukumu yako. Alijua ya kwamba wakati utafika mazao yataanza kuzaa, ndio tutatofautisha tuone hii ni ngano na hii ni magugu. Kwa sababu zikiwa ndogo zinakaa kufanana. Naongea na Mkristo anayejiita Mkristo ambaye anaenda kanisani na hakuna clear cut ya kwamba mimi ni Mkristo. Lakini kwa sababu unakuja, hatuwezi kukunyima kukuita Mkristo. Hatuwezi kusema wewe si Mkristo, unakuja tu. Lakini kuna kitu ambacho ama kuna mambo ambayo unayaficha na yanafanana na kuwa wewe ni Mkristo. Unafanya mambo ambayo hawezi, maybe hayaonekani, kuna mtu anayaona, lakini Mungu anajua. Tunapaswa kupatwa na hofu kuu ya kwamba ule wakati wa kung'olewa hakutakuwa na huruma ya kwamba hatutofautishi ngano na magugu. Utakuwa umejitoa kabisa, na huu ni wakati wa hukumu. Huu utakuwa wakati wa hukumu. Na chenye tunahimizwa na neno la Mungu siku ya leo ni ya kwamba Wakristo tusilale, shetani asipate nafasi. Kwa sababu akipata nafasi, tunalala kwa njia gani? Tunalala kwa kuona maisha ni ya kawaida, kuona hakuna vita. Kuna vile unaweza kupata amani sana katika maisha yako, hata uoni kama kuna haja ya kukua mwombezi, kukua unaomba kila wakati. Kuna wakati unaweza kuwa na amani sana, uone hata mambo ni sawa. Huo wakati unaona mambo ni sawa. Huo wakati you don't consult the manual, which is the Bible. Wakati ambapo uendi kutafuta neno la Mungu linasema aje. Wakati ambao hujipeani hata kwa kuomba, unaona mambo ni mazuri sana, umelala. Kwa sababu hiyo amani, shetani anaweza kukuonyesha ya kwamba umetosheka, you have everything, why pray? Kwa nini unajisumbua? Kwa nini una fast? Why do you fast? Kwa nini unajipa shida? Kwa nini unajipea shida? Anakushawishi ulale. Na wakati tu utasinzia, atakuja pande magugu. Na kwa sababu huyu mwenye shamba alijua ya kwamba magugu ikimea inafanana na ngano. Majani yake hata kama iko tofauti, hakuna ule usafi unaweza sema hii si kitu nzuri. Na katika hiyo hali utalea magugu, uendelee kulea magugu, utayapitisha kwa generation yako, upitishe magugu kwa watoto wako, wapitishe kwa watoto wako, na hiyo channel itaenda hivyo mpaka upate at the end of the day hakuna kitu inaendelea katika familia yako ya kiroho, ya kiungu. Wewe umedivert, umetoka polepole kwa sababu uliachia magugu yakakomaa katika maisha yako. Ni wakati mzuri kabla mwenye shamba akuje kutoa magugu wakati imekomaa. Ni wakati mwafaka sasa wangu kama Mkristo, wako kama Mkristo, ukaweze kupokea huo ujasiri wa kuanza kujitolea magugu ambayo wakati ukilala alikuja akapanda, uanze kutoa. Kama ni uvivu wa kusoma neno la Mungu. Kuna wimbo Rose Muhando aliimba akasema, Facebook, Twitter, kizazi cha leo. Ukishika simu yako unaweza enda overnight. Na hiyo simu na uchoki na usinzie. Unaweza ingia Facebook ukae hapo. Siku hizi kuna TikTok na zingine. Unaweza ingia hapo ukuwe entertained, ukuje kushtukia ni saa 9 za asubuhi. Lakini ukishika Biblia huwezi kusoma kifungu kimoja umalize. Hata kama kiko na mistari minne huwezi kumaliza. Kwa nini? Kwa sababu hiyo inakuonyesha ya kwamba Hiyo neno ni sawa tu, na huu uvivu mahali unatoka hata wewe hujui. Unang'ang'ana kukaa katika hiyo hali ya kutafuta Mungu, lakini kuna kitu kinakurudisha nyuma. Kuna kitu kinakuuliza kwa nini unajisumbua. Hiyo inataka ukaweze kusinzia kiroho, ndio shetani apate nafasi ya kupanda magugu. Na zaidi sana katika ulezi, vile tunalea. Watoto wanaweza kuwa they have their own time. Unaachia watoto wako na simu, wako na tablet, wako kwa television, wako na hakuna hata wakati ukifika wa kuomba unapata hawataki kuzima hizo vitu. Wale wanalea hiyo kitu wanaweza attest to that, wanaweza peana hiyo testimony na ni ukweli. Hawataki, wanaona hiyo yako ni waste time. We mama, uende ukaombee bedroom, we daddy, we hivyo tu. Na tunaendelea kupeana nafasi ya magugu. Ni vizuri tusimame katika nafasi, tusilale, shetani asipate nafasi, apande magugu katika kizazi chako. We unaweza furahia hata wakati unazeeka unaona watoto wako ni wacha Mungu. Hata wakati unazeeka unaona wajukuu wako wanatafuta Mungu. Hiyo ndio furaha ya Mkristo. Wakati generations and generations wanatafuta Mungu, wanakaa katika hali hiyo ambayo wewe mwenyewe ulilelewa kwayo ama wewe mwenyewe uliwalea kwayo. Kwa hivyo tunapotafakari neno la Mungu siku ya leo, ni vizuri kujua ya kwamba shetani yuko tayari, mbegu zake zimeota. Ni mara moja tu when you sleep, wakati tu utafunga macho yako kidogo ya kiroho, atakuja na kuiweka kwa haraka, kwa sababu Biblia imesema ya kwamba adui akaja akapanda magugu katika ngano na akaenda zake. Atakuacha hapo magugu ya kimea, atakuacha hapo magugu ya kiota, atakuacha hapo magugu ya kizaa. Si vizuri tukaweze kufikia hiyo hali. Ni vizuri ya kwamba tumuite Bwana atusaidie kufungua macho yetu ya kiroho, kufungua mioyo yetu, tukaweze kupokea kutoka kwa Bwana na akaweze kutusaidia. Mtazamaji wangu, unaposikiliza na kutafakari neno la Mungu siku ya leo, ni vyema tujue ya kwamba shetani yuko katika kazi. Anatafuta njia zote, all avenues, akaweze kukufanya usinzie kiroho, aweze kukuachisha hiyo hali yako ya kufunga na kuomba, akaweze kukuachisha hiyo hali yako, kwa sababu uko na ratiba ya kuweka ya kusoma neno la Mungu kila siku ama kila wiki. Anataka uache hiyo, na anataka uache fellowships, maombi. Anakutafutia business, ukuwe busy, ndio uende usiweze hata kujumuika na wale wengine katika hali ya maombi. Anakuwekea a lot of work, huh? Kazi nyingi hata kwa nyumba, hupati nafasi ya kuomba. Shetani anatafuta nafasi. Usilale. Bwana akubariki na abariki neno lake. Amina. Tukaombe. Asante Mungu Baba Mwenyezi kwa sababu ya uaminifu wako. Asante ni kwa ajili ya neno lako. Bwana, jitwalie sifa. Wakati huu tutaenda kuamka na kiroho tukaweze kufungua macho yetu na kuona ya kwamba wakati gani shetani anaingia na kupanda magugu. Tusaidie Bwana, tusiweze kuwa kama wale ambapo siku ya mwisho watapata hukumu kwa sababu waliweza kuyaacha magugu yakakomaa katika maisha yao. Bwana Mungu ishie na kutawala, tupe Roho wako Mtakatifu akatusaidie kutafakari neno lako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Shalom.
Tusilale ili shetani asije akapata nafasi na kuweza na kuingia ndani yetu na kufanya kazi ambayo sio njema. Mtazamaji wangu, ukisinzia tu kidogo utaweza kupatia shetani nafasi na ataweza kuingia ndani yako na ataweza na kupanda mbegu ambayo ni mbaya. Tukae tukiwa alert, tusije tukasinzia, tusije tukalala, ili shetani asije akapata nafasi. Wakati ambapo unajiandaa kwa sababu ya kwenda kanisani, ninakutakia ibada njema, ibada ya baraka. Mwenyezi Mungu atembee pamoja nawe, na kwa wale watumishi wote ambao tutakuwa tunahudumia kanisa lake Mwenyezi Mungu, ni maombi yangu ya kwamba Mwenyezi Mungu akaweze kutembelea kwa njia yake, akaweze kuendelea na kutuinua na pia akaweze kutujaza, ni kwa sababu ya kanisa Lake. Nawe mtazamaji, nimekushukuru sana maana umeweza kutembea pamoja nasi kuanzia hiyo siku ya Jumatatu, tumekuwa pamoja nawe hiyo wiki yote. Mungu na akubariki, Mungu na akuongezee, na Mungu akaweze kukutimizia mahitaji yako. Pia wewe pasta, tumeshukuru sana. Mungu na akubariki, Mungu aendelee na kukuongezea mengi, ni kwa sababu ya watazamaji wetu wa runinga ya Undugu TV pamoja na kipindi hiki cha Manyunyu ya Baraka. Nimekuwa wako Pastor Lucy Michael nikikutakia wakati mwema na ibada njema, na neema yake Mwenyezi Mungu na ikaweze kukutosha. Kwa wale ambao mliweza kuhudhuria mikutano ya wanawake hiyo wiki, ni maombi yangu ya kwamba kile ambacho kiliweza kupandwa ndani yenu, Roho Mtakatifu ambaye si mwepesi kama sisi binadamu akaendelee na kufanya kazi ndani yenu na matunda mema yakaweze na kuonekana. Bye bye.